Yes, bwana, msanii Konde Boy sasa hivi ni rasmi kabisa ameweza kuachana na mpenzi wake ambaye anajulikana kama vile Kajala Masanja. Bwana, nadhani hii sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili, bali sasa imekuwa ni kama mazoea. Wanaachana na rudiana, naachana na rudiana. Sasa mimi mchambuzi wako ama mshikaji wako Umbea Media TV, kazi yangu ni kukuletea taarifa tu, wakirudiana na kuletea, wakiachana pia na kuletea taarifa. Kwa hiyo usichoke kusubscribe, like, share, comment pia. Habari zote ambazo zinaendelea mtandaoni hapa basi itakuwa unazipata hapa hapa kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Bwana, zidi kulike, zidi kusubscribe, usikose kucomment pia. Sasa hii imekuwa rasmi kabisa, sababu mara kwanza watu walikuwa wanasema bwana wameachana, lakini kidogo inaonekana kwa pamoja, wameachana kidogo inaonekana kwa pamoja, lakini sasa hivi imekuwa ni rasmi kabisa kabisa, sababu Harmonize kwenye show yake aliweza kupanda na mdada fulani mmoja hivi mkali mwenye shape kama kawaida. Unavyojua msanii Harmonize yeye anapenda sana mademu ambao wana shape. Sasa alipanda na yule dada na akasema huyu ndio mpenzi wangu kuanzia sasa. Yule Kajala huwa ananidharau, haniheshimu, kwa sababu ni kama ananiona mimi ni mdogo wake, sababu ukiangalia Harmonize ni kama na miaka 29, ana 29, na Kajala kama na miaka 36 pale. Sasa ni kama amemzidi kiasi na miaka kama 6 ama 7 hivi. Kwa hiyo inakuwa kama ni mdogo wake hivi. Sasa Harmonize anasema kutokana na kumzidiwa miaka basi Kajala amekuwa hamheshimu, amekuwa hamheshimu sana, anamdhalilisha tu. Kwa hiyo mmefika rasmi kabisa, akamua kila mtu achukue 50 zake, kila mtu aweze kwenda zake, ama kila mtu aweze kushika njia yake bwana. Huyu ni msanii Konde Boy ambaye ameelezea namna kama hii. Bwana, mashabiki zake wamezidi kukerwa na namna hii, ikiwemo shabiki yake mmoja ambaye anajulikana kama vile Stan Bakora, yule jamaa kuchekesha chekesha yule ndani, unamfahamu. Anasema bwana, ameweza kumuuliza kupitia comment section, ameweza kudondosha comment yake pale akisema kwamba bwana msanii Konde Boy sasa unazingua. Bwana, kipaji unacho, nyimbo nzuri unaandika, hela unazo, umaarufu unao, tatizo nini? Mbona upati mpenzi ukatulia? Kila siku ni kuteswa na mapenzi. Sasa basi kama umeteswa na mapenzi, achana na mapenzi sasa hivi. Bwana, huyo ni Stan Bakora akiwa anawasilisha comment yake ama anawasilisha ujumbe ukielekea kwa bosi wake ambao ni Harmonize aka Konde Boy. Bwana, wengine wanasema kwamba Harmonize bora sasa hivi afocus kwenye mziki tu, sababu akiachwa na mpenzi wake ndio anakuja kutoa nyimbo kali zaidi. Akiachwa na mpenzi wake basi anakuja kutoa nyimbo ambayo ni kali zaidi, ni kali kali, ni kali zaidi kupindukia, sababu mara ya mwisho aliweza kuachwa na mpenzi wake Kajala, akaweza kutoa nyimbo kali ambayo inajulikana kama vile Single Again, na nyimbo ambayo iliweza kuvunja rekodi hadi akaweza kupewa tuzo tatu maeneo ya Marekani kule. Lakini sasa hivi ameweza kuachana tena, ametoa nyimbo nyingine akiwa na msanii mwenzake ambao anajulikana kama vile Darasa. Wimbo unajulikana kama vile Love Design. Kama hujausikiza mtazamaji, fika pale YouTube uweze kusikiza. Ni wimbo ambao ni mkali kabisa. Sasa imefahamika kabisa, ni wazi kuwa msanii Konde Boy akiachwa tu kwa basi huwa anatoa nyimbo kali sana za mapenzi. Sasa mtazamo wako ni upi mtazamaji? Aendelee kupata mademu ama aendelee kutoa hit song huku akiwa single? Zidi kusubscribe na zidi kukuletea taarifa nyingine zinazotrendi hapa mtandaoni.